أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Hata mimi baadhi ya vijana niliojaliwa kuwasikiliza, kijana kutoka Uganda, tena kijana mlemavu wa ngozi, na hii ni salamu kwa wanaowanyanyapaa, wanaowanyanyasa ndugu zetu albino, wajue kwamba ni watu kama sisi, wanadamu kama sisi, tena wengine ni wacha Mungu wakubwa kuliko sisi. Kijana mdogo mwenye ulemavu wa ngozi albino, mdogo mwenye umri wa miaka 12, 13 takriban, kutoka Uganda, amesisimua na uwanja mzima walimpigia makofi. Hata mimi Sheikh Kishk niliamini mtoto yule angelikuwa ni mshindi wa kwanza, lakini majaji wana taratibu zao na sheria zao na kanuni zao. Hatimaye leo bingwa ametoka Niger.
Umeridhika na matokeo haya?
Bila shaka mimi kama mwenyekiti wa mashindano haya nimeridhika kabisa na haya matokeo, kwa sababu majaji ambao wanaendesha au waliendesha zoezi hili ni watu waliobobea katika fani hii na ni wacha Mungu, na miaka yote tunawatumia hao hao na tunawaamini. Tano ya 21 leo tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka huu 2021, ikiwa siku ya Jumapili mapema kabisa saa 1 dakika 25, yale mashindano makubwa zaidi ya Afrika na duniani kwa ujumla leo yamefanyika salama salmin na yameshirikisha nchi 20, kwa sababu nchi ya 21 dakika za mwisho walipata udhuru ulio nje ya uwezo wao, ni nchi ya Senegal. Lakini nchi 20 zimeshindana, washindi 22 wameshindana. Mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Kwa wale ambao wanadhani ya kuwa Jamhuri ya Muungano ya Watanzania ina korona, leo wameona. Wanaodhani ya kuwa katika nchi yetu kuna kimbunga kinachoitwa Jobo. Jobo jana tumempiga tatu bila, tumempeperusha saa 8 usiku ndani ya viwanja hivi, tumefanya visomo vikubwa, na ninavyosikia kahamia nchi ya jirani na Tanzania. Magonjwa na majanga kama hayo itakuwa ni miko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, mashindano yamefanyika, mgeni rasmi amehudhuria, ndugu Hussein Ali Hassan Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa akiwa kama mgeni maalum, kuwadhihirishia ya kuwa Al-Hikma Foundation na majaji wake hawapangi na hatupangi matokeo. Tuliandaa nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 40, nyumba inayopatikana katika wilaya ya Temeke yenye vyumba 4, yenye fremu ya duka na yenye thamani ya shilingi milioni 40. Na tukasema ya Mungu mengi, endapo Mtanzania atakuwa mshindi wa kwanza, tutamtoa kimaisha, tutamwandalia tunu maalum ikiwa hiyo ndiyo zawadi yake. Zawadi iliyotoka kutoka kwa benki ya PBZ, Islamic Banking. Lakini leo wenyewe mmejionea nyumba imerudi PBZ na nyumba haikuchukuliwa na Mtanzania, ingawa tulikuwa tuna washiriki watatu, mshiriki wa Tanzania bara, mshiriki wa Tanzania visiwani, lakini pia mshiriki wa taasisi Al-Hikma Foundation. Wote hao hawakujaliwa kushinda, na hatimaye bingwa wa leo, steering wa leo na mwamba wa leo alikuwa kijana kutoka Niger, na amejichukulia pesa taslimu za Kitanzania shilingi milioni 40 ikiambatana na cheti cha ushindi na shilingi milioni 1 kama vocha kwenda kujichagulia chochote anachotaka katika mall za GSM. Naam.
Lakini pia naomba mgeni rasmi utambue uwepo wake katika hadhara hii, ndugu yetu Injinia Said Hersi, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, ambao pia nao ni sehemu ya wadhamini wa mashindano haya. Lakini
بسم الله الرحمن الرحيم.
ليحق الحق
الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به.
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Omar Abdullah Salim, ni miongoni mwa washiriki ambao wamewakilisha Tanzania bara, lakini pia miongoni mwa washindi ambao wamechaguliwa leo kuweza kushinda. I mean, nimepata nafasi ya 4 katika haya mashindano. Kikweli mashindano yalikuwa ni magumu, kwa sababu ukiangalia washiriki wengi walikuwa katika level ya juu. I mean, wamesoma vizuri sana. Kwa hiyo kupata ushindi ni kwa kadari zake Allah. Kwa hiyo sina cha kusema zaidi bali kumshukuru Allah, lakini pia kuwapongeza wale ambao wameandaa haya mashindano. Wasisite hapa bali waendelee zaidi na zaidi. Naam. Asante sana.